Jumanne njema, Jumanne ya baraka, asubuhi ambayo ninaamini mpenzi mtazamaji bado unaendelea na kushuhudia ukuu wake Mwenyezi Mungu. Ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo asubuhi ya leo tutaendelea kuwa na mtumishi wa Mungu Pst Emmanuel Ndambuki, ambapo ataendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu, karibu ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku ya pili ambayo Mungu ametupa ili kuungana pamoja katika neno la Bwana. Jina langu ni Pst Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyanda, na kukaribisha ili tuwe pamoja tupate kubarikiwa na neno. Na tuombe. Baba Mungu wetu, asubuhi ya leo tunakushukuru mara tena kwa kutupa siku ingine ili tupate kubarikiwa na neno lako. Naomba ni kwa ajili ya mtazamaji mpendwa ambaye Bwana anatazama kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo, ili ukaweze kunena naye kupitia kwa neno lako ambalo Bwana umeandaa ni kwa ajili yake. Asante ni kwa sababu Bwana utakuwa pamoja nami kuanzia sasa mpaka mwisho. Takushukuru na pia kuliinua jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mungu wetu tunaomba, amina. Mpendwa mtazamaji, kama vile tulivyokuwa tunanena siku ya jana kuhusu kumtambua Mungu, leo ninataka kunena pia kutoka katika hicho kitabu cha Zaburi wa 124. Tutasoma ule mstari wa 6 tufike mstari wa 8, na tusome kwa pamoja. Na ahimidiwe Bwana aliyetutoa kuwa mawindo kwa maneno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mitego ya wawindaji. Mtego umefunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu ukatika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mpendwa mtazamaji, kama vile jana nilivyonena kuhusu kumtambua Mungu, hii tu ni mambo ya wana wa Israeli jinsi walipopitia katika mapito, na Mungu aliwaandaa wana wa Israeli kama vile tulivyonena jana. Na ukitazama katika kutoka huo mstari wa 6 mpaka mstari wa 8, huu ulikuwa kama ushuhuda kwao kwake Mungu. Na ndio sababu nataka leo lengo letu tunene kuhusu kushuhudia ukuu wa Mungu. Ukitazama mambo magumu ambayo wana wa Israeli waliyapitia, hakika waliandaliwa na Bwana ili wakaweze kutoa ushuhuda wao mbele zake Mwenyezi Mungu. Huenda ama labda kama Mungu angewasaidia, huenda hata kama yale mapito waliyopitia magumu ya kuteswa na Wamisri, kabla hata kama hawapitia, huenda hata wangekuwa na ule ushuhuda mbele za Mungu. Ukitazama unaona ya kwamba wananena sifa zake Mungu, wanasema ya kwamba na ahimidiwe Bwana aliyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Haya meno ni ya wale wa Misri ambao walikuwa wanawatesa sana, ambao walikuwa wanafanyisha kazi ambayo ilikuwa ngumu sana, ambao walikuwa wanafanya hata labda kupumzika kwao kulikuwa ugumu. Na ndio sababu walitazama na wakaona, je, kama huyu Mungu ambaye tulikuwa tunamlilia wakati wa mateso ametutoa katika mikono ya Wamisri, ametutoa katika ile mateso ya Wamisri, je, tunastahili kufanya nini? Na ndio sababu walisema ya kwamba na ahimidiwe huyu Bwana. Mpenzi mtazamaji, nataka uelewe ya kwamba mambo magumu ambayo tunayapitia kama vile wana wa Israeli waliyapitia, ndivyo ilivyo hata kwetu. Ninajua ya kwamba kunayo mambo tunayopitia katika haya maisha, mambo magumu, mambo mazito, mambo ambayo yanatufanya sisi kama Wakristo, sisi kama watu wa Mungu, tunaweza kulia, tunaweza hata kukosa usingizi, tunasikia hata mwili yetu imedhoofika, ni kwa sababu ya haya mateso. Nataka kukutia nguvu siku ya leo ati ya kwamba unaandaliwa. Kuna ushuhuda ambao Mungu anauandaa kwa ajili yako. Kuna ushuhuda ambao Mungu anakuandalia kama vile alivyoandalia wana wa Israeli. Huenda hata labda wana wa Israeli wako wanajua ya kwamba kunayo siku itafika watoke mikononi wa Misri. Wana wa Israeli labda walikuwa wanajua kwamba huenda hata kuna siku ambayo itafika waweze kutolewa katika yale meno, katika yale mateso. Kwa Kumbe Mungu alikuwa na kusudi jema juu yao, kama vile tulivyonena siku ya jana kutoka kitabu cha Yeremia mstari kifungu cha 29 mstari wa 11. Kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu juu yao yalikuwa makuu, lakini hawakuwa wanajua. Je, unatambua ya kwamba kunaye Mungu ambaye anakujua? Je, unatambua ya kwamba kunaye Mungu ambaye anakusudi jema juu ya maisha yako? Katika haya magumu, katika hayo mambo makali yanayokufanya ulie, uteseke, yanakuandaa mpendwa mtazamaji, ili ukaweze kuwa na ushuhuda. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu aliandaa wana wa Israeli na walishuhudia. Tazama mahali pale walipokuwa wanamnungunikia Musa, Musa akawaambia, ninajua ya kwamba mmenililia mimi, lakini Musa akageuka na kumlilia Mungu. Mungu anamuuliza Musa, je, mikononi mwako kuna nini? Kumbe Mungu alikuwa na wao. Walipovuka ile bahari na kuvuka, Musa aliwaambia ya kwamba wale ambao mnawaona watesi wenu wanaowafuata hamtawaona tena. Hili ni jambo ambalo liliwaandalia ushuhuda wana wa Israeli. Ninajua ya kwamba kunayo mambo ambayo unatazama, mpendwa mtazamaji, na unaona ni kwamba ni magumu, ni mazito sana, yanakufanya ulie, yanakufanya uone mateso yanakuumiza. Nataka kukutia nguvu asubuhi ya leo ya kwamba usione ya kwamba Mungu amekusahau. Ushuhuda unaandaliwa. Mungu anakuandalia ushuhuda, kwa maana mambo ambayo unayaona yataisha, na utakuwa ukinena ule ukuu wa Mungu, na utakuwa ukinena ya kwamba na kusema hakika Mungu amenisaidia, hakika Mungu amekuwa pamoja nami, hakika Mungu ametembea pamoja nami. Mungu hawezi kukuacha, anatembea pamoja nawe. Tazama mtumishi wa Mungu Ayubu, unaona jinsi alivyokuwa katika yale mambo, ijapokuwa shetani alienda akaomba nafasi amtese, amdhulumu na akapoteza hata kila kitu. Ayubu imani yake ndani yake Mungu haikutingizika. Hakika alikuwa anawekewa ushuhuda. Na ndio sababu hata tukisoma katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Ayubu tunaona ya kwamba Ayubu alimtumainia Bwana, aliandaliwa ule ushuhuda, kwa maana anashuhudia yule Mungu. Hakutoka katika imani yake, hakutingizika, hata kama aliteseka, hata kama shetani alimtesa, Ayubu hakuona ala haya mambo ni kama atamwacha Mungu. Mpenzi mtazamaji, ukiangalia haya mambo ya Waisraeli na mambo ya Ayubu, unaona yanalingana. Mateso tia ya kwamba yanakujia wewe kama Mkristo ili ukaweze kuumia, ili ukaweze kuangamia. Nataka kukumbusha ya kwamba mpendwa mtazamaji, yanakuandalia ushuhuda, yanakuandalia ushuhuda kutoka kwake Mungu. Wana wa Israeli wanasema ya kwamba mstari wa 7, nafsi yetu imeokoka. Wanaona nafsi yao iliokoka, wanaona Mungu aliwaokoa, wanaona Mungu aliwasaidia. Walipokuwa wanatazamia wale watesi wao, walipokuwa wanatazamia wale maadui zao, wakaona nafsi zao ziliokolewa, wakaona Mungu aliwaokoa na aliwatoa katika ule mtego. Vivyo ilivyo hata kwako mpendwa mtazamaji, ndivyo Mungu anaweza kukusaidia katika haya mambo. Ninajua kwamba kunayo mitego ambayo inawekwa mbele yako. Ninakuambia kwamba kunayo Mungu aliyekuwa na wana wa Israeli pia leo ako na wewe, leo atakuwa na wewe, leo atakusaidia, ataweza kusimama nawe, ataweza kukusaidia katika haya mambo. Usife moyo mpendwa, jitie nguvu katika Bwana na ujue kwamba Mungu ako pamoja nawe na atakusaidia. Hata mitego ikiwekwa, uko nawe Mungu. Kama aliwasaidia wana wa Israeli ile mitego iliyokuwa mbele ya hao, je, na kwako mpendwa mtazamaji ni zaidi atakutendea, kwa maana ni Mungu ambaye akisema atatenda, anatenda. Anakuandalia ushuhuda. Haya mateso yanakuandalia ushuhuda. Nataka kukumbusha hivyo, yanakuandalia ushuhuda. Kunayo siku zinakuja utashuhudia huyu Mungu na utaambia watu na waweze kuelewa kumbe Mungu ni wa kutumainiwa na kila binadamu, kumbe Mungu ni wa kutumainiwa na kila mmoja, kumbe Mungu ni wa kutumainiwa na kila Mkristo, kwa maana matendo yake ni makuu, kwa maana ni Mungu ambaye anatenda mambo makuu katika maisha yetu kama Wakristo. Wana Israeli wanasema ya kwamba, neno ambalo linasema ya kwamba hivi, msaada wetu katika jina la Bwana Wanatambua lile jina la Bwana. Ili jina la Bwana ni jina kuu, na wote ambao wanaikimbilia wanapata msaada. Wanaitazama lile jina, kama sio lile jina la Bwana ambalo walikuwa wanatumainia, wangeangamia. Je, swali langu ni umeweka tumaini lako kwa nani? Unajua kwamba ukiweka tumaini lako ndani ya Bwana, siku za usoni utakuwa na ushuhuda, utakuja kumshuhudia huyu Mungu, utakuja kushuhudia makuu yake Mungu. Nataka uelewe ya kwamba mpendwa mtazamaji, Mungu ako pamoja nawe, na Mungu bado hajakuacha, anatembea pamoja nawe, anaondoka pamoja nawe na hata kuacha kamwe. Haya mambo unayopitia, jua ya kwamba anakuandalia ushuhuda, na hakika kama utamtumaini huyu Bwana na utalitia hili jina lake Bwana katika maisha yako, bila shaka utakuwa na ushuhuda wa kuambia wengine. Wengi watakuja kuelewa huyu Mungu ni nani. Hata kwa wale ambao sio Wakristo, watakapokutazama utawaelezea kuhusu huyu Mungu na watapata kuokolewa na kupenda sana kumfuata huyu Mungu, kwa maana unawaelezea makuu yake na matendo yake makuu ambayo amekutendea katika maisha. Hakika Mungu ni mwaminifu. Hakika Mungu ni mkuu. Wana wa Israeli wanaona ukuu wa Mungu, wanasema hili jina la Bwana lilituokoa, hili jina la Bwana lilitusaidia. Msaada wao, msaada wako ni jina la Bwana. Msaada wako katika haya maisha ni jina la Bwana. Litumainie hili jina la Bwana na utakuwa na ushuhuda katika maisha yako. Utawashuhudia wengi kuhusu Bwana na hakika watakuja kumpenda. Wanasema ya kwamba wanaona hata kutazama na kusema huyu Mungu aliyezifanya nchi na mbingu. Tazama pale mwanzoni, Mungu ni mkuu ambaye ni muumbaji, ndiye aliyeumba hii nchi. Wanatazama na kuona kumbe yule aliyeumba nchi ni yeye Mungu mkuu, ni yeye Mungu wa kutumainiwa, ni yeye Mungu wa kutumaini kila wakati na kuweka imani yake ndani yake. Mpendwa mtazamaji, ninataka uelewe ya kwamba kama utaweka tumaini lako ndani yake Bwana, kama utasimama naye Bwana, kama utavumilia katika haya maisha, ninajua ya kwamba siku za usoni utakuwa na ushuhuda, na utakuja kumshuhudia huyu Mungu, na utakuja kunena ukuu wake, na watu watapata kuelewa kwamba Mungu huwa anatenda, na wengi watafuata huyu Mungu, na wengi wataokoka na watakimbilia ili jina lake Bwana. Mpendwa mtazamaji, ninajua ya kwamba huenda katika moyo wako unajiuliza, je, ni kweli haya mambo nayapitia, haya magumu nayapitia, itakuwaje? Kunazo siku zinazokuja, mambo unayoyaona yatapita, magumu ambayo unayapitia yataisha, na utatabasamu, kwa maana tunaye Bwana, kwa maana tunaye Mungu. Ninakusihi mpendwa mtazamaji, mtumainie Bwana na atakuandalia ushuhuda mkuu na wa kufaa, na utashuhudia wengi kuhusu huyu Mungu. Ninajua kwamba ukiweka tumaini lako ndani yake Bwana, utakuwa na nguvu na utakuwa na uwezo wa kuambia wengine kuhusu matendo yake. Asante kwa maana ninajua ya kwamba neno la Bwana litazidi kukubariki na linazidi kukubariki kila siku, likakutie nguvu, likakusaidie, likakuwezeshe katika kila jambo. Mungu aweze kuwa pamoja nawe, Mungu aweze kukusaidia, Mungu aweze kutembea pamoja nawe na kutia nguvu katika haya maisha, ili ukaweze kuwa na ushuhuda katika yale mambo ambayo unayapitia haya maisha ya siku hizi. Magumu yote, mambo ya kilio, muachie Bwana, na atakutendea mema na atakutendea makuu, na hakika utakuja kutoa ushuhuda na watu wataweza kumtambua huyu Mungu ni Mungu ambaye anatenda, ni Mungu ambaye anafanya, kwa maana ni Mungu asiyewasahau waja wake katika haya maisha. Nakutakia siku yenye baraka, siku ambayo ni ya kukuinua na ya kukusaidia katika mambo yote. Bwana akubariki na pamoja nawe kuanzia sasa mpaka mwisho wa siku. Asante sana, na tuombe mtazamaji. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru ni kwa sababu ya neno lako ambalo limenena nasi asubuhi ya leo. Hakika tumetazama na kuona jinsi wana wa Israeli walivyotoa ushuhuda. Walitazama ukuu wa Mungu, walitazama jinsi Mungu alivyowatendea mambo na jinsi Mungu alivyowaongoza.
Ninajua ya kwamba sisi kama watazamaji, sisi kama Wakristo, kunayo mambo ambayo tunayapitia. Ninaomba ni kwa ajili ya mpendwa mtazamaji ambaye katika moyo wake anahisi ya kwamba ni kama amefika mwisho. Ninajua ya kwamba katika magumu na mateso ambayo anayapitia, Mungu ishe milele ni ya muda. Ninaomba ili ukapate kumsaidia naye akaweke tumaini ndani yako Bwana, ili katika mambo yote Mungu ishe milele akaandaliwe na siku zijazo atakuwa na ushuhuda. Asante Bwana ni kwa sababu ya kunena nasi. Asante Bwana ni kwa maana ya kupitia kwa neno lako. Tusaidie na mbariki mpendwa mtazamaji, na wacha baraka zako Mungu ishe milele zikapate kuwa juu yake. Inuliwa Bwana, imidiwa ni kwa maana unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Bwana akubariki sana na pamoja nawe. Tukutane siku ya kesho wakati na masaa kama haya. Asante sana.
Ndugu zangu, dada zangu, kama vile ambavyo neno la Mwenyezi Mungu limeweza kutukujia asubuhi ya leo, mtumishi wa Mungu ameweza kutukumbusha ya kwamba tuendelee na kushuhudia ukuu wake Mwenyezi Mungu, maana nguvu zake Mwenyezi Mungu bado zimo katikati yetu, na Mungu anatuwazia mema. Mungu bado hajatuacha kamwe. Mungu hajakuacha. Yale yote ambayo unaweza kuwa unapitia, endelea na kujua ya kwamba mwisho wake utaweza kuona nguvu zake, mwisho wake utaweza kuona baraka zake, mwisho wake utaweza kushuhudia nguvu zake, maana utaweza kuwa umeweza kuziona. Hata haya yote ambayo unaweza kuwa unayapitia yataweza kuwa ushuhuda kwa wengine, na nguvu zake Mwenyezi Mungu ziweze kuonekana na wengine, maana wewe umevumilia ukijua ya kwamba mwisho wa kila jambo utaweza kuona ukuu wake Mwenyezi Mungu. Pastor Lucy Michael hapa nikikwambia ya kwamba ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu akaweze kuwa pamoja nawe, na tupatane tena katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka hapo saa 3:30 jioni, ili tukaweze kubarikiwa tena. Bye bye.